Hakuna padri anakuja kusimama ana njaa aanze kusema toa, msipotoa mtachomwa moto. Hizi si unazisikia tu huku kwetu kwa Wapentekoste. Lugha zinakuwa nyingi za kumhamasisha mtu atoe, na mtu anaweza akahubiri kwa uchungu mpaka anatoka jasho la chumvi. Sasa huna kila kitu, unaambia Yesu ni Bwana, watu hawatakuamini na watakuja watu dormant ambao hawawezi kusapoti hata kazi yako. Lakini nini ninachoweza kusema kuhusiana na mavazi? Watu wavae vile wanavyostahili kupendeza, lakini vazi ili lipendeze liukute mwili.
Natumaini mnaendelea vizuri sana watu wa Mungu, kwa sababu mimi nilipo hapa nina furaha kweli kweli. Leo nimekuja kutembelea kanisa la mzee wangu Apostle Joachim Kimanza. Yo, ilikuwa ni ndoto yangu bana kufika hapa kwa sababu nimemwona mara kadhaa mtandaoni. I was like, Apostle, mbona kama unanivuta kanisani? So leo nimesema nije nipige naye story kwa sababu ya muonekano wake. Ukimwona sehemu anayotoa mahubiri unakuwa excited like kuna vitu vingine tushaaminishwa kwamba wachungaji hawavifanyi, lakini mbona aviona kwa Apostle Kimanza? So nikasema nisogee hapo nipige naye story, na leo nimepata bahati kufika hapa kwa mzee wangu.
Yeah.
Okay. This is excitement moment.
Yeah. Yeah.
Mzee wangu okay, tunasema Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Bwana asifiwe sana.
Amina sana.
Yeah.
Hivi naweza nikaongezea hapo na shikamo.
Marahaba.
Yeah.
Yeah. Salamu katika Mungu na imani, salamu zote ziko sawa. Yeah, isipokuwa kuna ambazo zinakuwa kama lebo, kama logo ya eneo. Kuna wengine wana salamu nyingi sana wa Kristo, lakini hizi zinazomtaja Yesu ndo salamu ambazo zimekuwa famous.
Oh, yeah.
Yeah.
Okay. Na kuna mtu mwingine anaweza akatuona hapa, mimi nimemwambia tu nimekuja kanisani kwa mzee wangu Apostle Kimanza, lakini hajui kanisa linaitwaje, liko wapi.
Yes. Yeah.
Tumfahamishe.
Okay. Kwanza kama ulivyotangulia kunitambulisha kwa majina, anaitwa Mtume na Nabii Dr. Joachim Peter Kimanza. Udaktari ninaoutaja ni wa theolojia, wa kusoma, sio kuvishwa shahada.
Okay. Oh, yeah. Oh, that's nice.
Yeah, wa kusoma kabisa. Yeah, of course, mambo ya Mungu yanataka shule pia ili uweze kuzungumza vizuri na jamii. Yeah, lakini pia ni mwangalizi mkuu wa makanisa ya Jesus Power Miracle Church. Ninaposema mwangalizi maana yake ni askofu mkuu kwa maana ya founder, mwanzilishi. Yeah, na tuna makanisa mengi nchini, si sana, lakini takriban 20 na kitu hivi.
Ni Dar es Salaam pekee?
Dar es Salaam na mikoa kama 7. Yeah, tukisema Mwanza, Musoma, lakini Singida.
Hongereni sana. Ilianzia Mwanza?
Yeah, of course sisi chimbuko ni huko kanda ya Ziwa.
Okay.
Kwa hiyo kazi ilianza pale. Kule ndo nilikomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi kutoka kwenye mambo fulani fulani ambayo nafikiri tunaweza kuyazungumza hapo mbele.
Tutayazungumza yote.
Yeah, lakini hapa tuko Dar es Salaam, eneo la Kimara Temboni, na hii location ni Saranga Center. Ni kata ambayo nafikiri ni kata kubwa Tanzania inayobeba wakazi wengi. Hasa na mimi nina center hapa na ndipo iliko base yetu ya kanisa sasa kwa nchi nzima, base iko hapa Saranga.
Okay.
Yes.
Na hapa kanisani, kwa kanisa la Dar es Salaam peke yake, una waumini wangapi hapa kanisani?
Yeah. Hapa tuna zaidi ya 400 mpaka 500.
400.
400 500.
Sasa sehemu ni kubwa sana hii.
Of course, na jengo kwa ramani ya jengo unapoona ile foundation ni jengo la ghorofa mbili ambayo of course ni ghorofa mbili na foundation ishakamilika, lakini pia tumeanza kutengeneza madhabahu ambayo tayari ina ghorofa na hivyo tunaenda, lakini tunategemea jengo linaweza likawa ni la ghorofa mbili, lakini ukubwa
Hapa zinatoka ghorofa mbili. Hongereni sana.
wa jengo lina mita 44 kwa urefu, alafu mapana ni mita 33.
Kwa hiyo litabeba watu wengi.
Yeah, litabeba zaidi ya watu 2000.
Sio 1000 tena 2000.
Ni 2000. Kwa hiyo plani yetu mainjinia na wakandarasi, lakini pia mfumo wa viti ambavyo vitafungwa huku ndani ni viti ambavyo vimefanyiwa kabisa kwenye mfumo wa designing ya church. Ni viti ambavyo vitakuja kufungwa kutoka nje ya nchi kama litakuwa limeshakamilika.
Naamini nitapewa mwaliko wa kuja hapa kanisa likiwa limekamilika. Nije niwaonyeshe tulikoanzia tumefikia huko.
Of course, yeah, ni nzuri zaidi kwa ajili ya documentary.
Tunaanzia hapa.
Tunaanzia hapa. Yeah, kwa kweli nishukuru, lakini pia niseme karibuni sana.
Asante sana mzee wangu. Mimi nilichovutiwa sana, niliona kijana wako amekupost ukiwa umevalia zako Hivyo vyeni, bracelet, saa, American boot, t-shirt, nikaona tattoo.
Ndio. Okay. Yeah.
I was like, we, huyu mzee ni nani? Akaniambia huyu ni apostle ujue. Ni mzee wangu, nikasema nahitaji kumuona.
Yeah. Yeah.
Nikatamani nije nikuulize mavazi yako, tena unakaa mbele unahubiri. Watu kwanza waumini wako wanachukuliaje? Lakini pia watu unavyosikia labda mtandaoni, una account yako Instagram nimeona. Watu wanavyosema huko mtandaoni, unayaona, inakushtua kwa namna moja ama nyingine?
Unajua kwanza, nafikiri kila mwanadamu ni special kwa namna alivyo. Lakini kikubwa ni kujitambua wewe ni nani. Hizi issue zingine mavazi na nini ni mambo ya kacha. Kuna namna ambavyo Mwingereza anavaa, kuna namna ambavyo Mkwere anavaa, kuna namna ambavyo Mluguru anavaa. Ya, lakini labda tukija kwenye mfumo wa imani. Mfumo wa imani watu wameupa tafsiri tofauti sana. Tafsiri zinakuwa tofauti kwa maana ya kwamba mindset za watu hazifanani. Lakini mimi binafsi, kwanza mimi nilikuwa mwana sports.
Nakumbuka hiyo 2005 tunazungumza, ilikuwa 2005 uliishinda kickboxer
Ya 2003, mwaka 2003 ambako nimefanya mechi za kirafiki na nishafanya international game nje ya nchi mara kadhaa tangu mwaka 2001.
na tatu, eh?
Lakini mechi za kirafiki nilifanya hapa nchini, mojawapo nilikuwa nimefanya Dar es Salaam na Jafet Kaseba, lakini zingine nilifanya na masenpai, kwa mwingine alikuwa anaitwa Sensei Semani Kumcha. Hizo zilikuwa ni friendly.
Na unawakumbuka?
Vizuri sana. Si unajua tulikotokea.
Oh, yeah.
Lakini ilikuwa ni kabla ya kumjua Mungu. Baada ya Yesu kuniita, nikamwamini kuwa Bwana na Mwokozi, mimi nilipenda nitembee na uhalisia wangu ulivyo.
Na kama ulivyokuwa.
Of course, kwa sababu nimeona watu wengi wanapenda kupretend. Yaani wanapenda kuwa kwenye namna fulani ya kufanania. Lakini mimi Mungu alivyonijalia afya yangu, body yangu na aina ya mapenzi yangu katika kuvaa, nilipokuwa nimeenda theology, niliona issue ya mavazi.
Ulisomea wapi kwa?
Mimi nimesoma vyuo tofauti. Nimesoma chuo kimoja kinaitwa Zoe, lakini nimesoma branch moja ya Morris Cerullo ambayo nilikaa zaidi ya miaka kama 6 ya kwenye mtandao. Lakini pia nimesoma sasa hizi zingine ni kozi za kawaida ambazo zinaandaliwa na watu wenye of course.
Knowledge hiyo.
Yeah, lakini nirudi kwenye point kwamba jamii inavyotutazama. Kuna watu wanapenda sana vile nilivyo.
Unavovaa hivyo.
Sana.
Mimi ni mmoja wapo.
Na wanaona kama tunaweza kutukana na wachungaji wa hivi, ina maana mtu hawi na partition kuingia. Na wakati mwingine watu walikuwa wamemwogopa mifumo ya kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, pengine kwa sababu ya mapokeo ya wazee au watu waliotangulia, kwa sababu wao walikuwa wamebase kwenye aina fulani, lazima uvae hivi, lazima uwe hivi, lazima utengeneze koti labda imechoka choka, uweke juu ya shati fulani, uvae kola na nini. Hizo issue Yesu hakuvaa. Kwa mfano kola, Yesu hajavaa kola. Suti Yesu hajavaa. Yesu alivaa kanzu tu. Ndo vazi halisi ambalo ilipaswa kila mtu anayeweza kufocus mavazi angalie hiyo.
Kwa hiyo wachungaji wao wanavaa kanzu kwa sababu Yesu alivaa kanzu.
Of course ilitakiwa wote wamachi hivyo. Lakini kwa sababu imani imetafsiri mambo mengi kwa namna tofauti, ikazidi level ya mavazi. Sababu unajua imani ni kubwa. Imani ni kubwa kuliko dini.
Sahihi.
Imani ni kubwa kuliko kitu chochote. Sasa ukiwa kwenye imani hakuna sheria. Ukiwa kwenye dini kuna sheria. Dini inaweza ikanilimit mimi.
Elewa.
Usivae hivi, usinyoe hivi. Hapa labda itakiwa uwe na shurubu na nini. Lakini dini, ila imani inakwenda zaidi ya hapo. Ndio maana unaona leo tumefika level kuna watu wako tayari kufia dini, lakini hawako tayari kufia imani. Na imani ndiyo jukwaa la muujiza, ndio uhai wa maisha ya watu. Sasa mimi kama Joakim nilipokuwa nimemwamini Mungu, nilianza kuwa hivi nilivyo, sikutaka nibadilike, nilibadilika tu matendo na roho, nafsi. Lakini kwenye habari ya maisha mengine nimeendelea hivyo, bado nimeendelea kuwa mfanyabiashara hivyo hivyo wa madini, nimeendelea kuwa mhubiri hivyo hivyo, nimeendelea kufanya mazoezi vile vile, nimeendelea kwa sababu ni vitu ambavyo havina pingamizi kibibilia.
Na nilikuwa nasoma kitabu cha apostle mmoja, rafiki yangu sana, anapenda kuwa, yani tuseme mimi ni role model wake, anaitwa Apostle Paul. Amesemwa sana kwenye Biblia, mataifa mengine yanamuita Mtakatifu Paulo. Yule
Mtakatifu Paulo ndo role model wako.
of course, kwa sababu napenda yani nikisoma Biblia, ujasiri wake, matendo yake, shule aliyokuwa nayo na vile alivyobadilika, the same me.
Unamwangalia sana.
Kwamba mimi angalia, imagine tulikuwa tunaweza kufanya mashindano ya ngumi, mtu hamjawahi gombana, hamjawahi onana hata mkakorofishana, lakini inafika level mnawekwa sehemu mpigane, ikibidi mmoja afe. Hasa ni Paulo na hajakukosea, na pengine ndo kwanza mmeonana.
Na hajakukosea.
Sijui umenielewa. Yeah. Sasa ilikuwa ni picha ya namna hiyo. Paulo alikuwa muuaji, alikuwa anapeleka nyaraka za kwenda kuhukumu watu wa Mungu. Lakini alivyobadilika, alifanya injili kubwa kwa upana na kwa elimu kubwa. Alipokutana na Yesu zaidi ya mitume wote kazi walizozifanya. Wengi walifanya mambo makubwa, lakini Paulo alizunguka sehemu kubwa. Nafikiri ndo peke yake mtume aliyeweza kutoboa kuingia mpaka hii Afrika yetu hii.
Eti kutoboa.
Kwa hiyo ninampenda Paulo, lakini pia ninapenda kanuni zake za kiroho.
Okay.
Kwa hiyo nimejikuta zile zinanifanya kuwa hivi nilivyo.
Okay.
Ya, hakuwa na mambo mengi.
Okay.
Yeah.
Imewahi tokea labda ukaenda, kwa mfano ukienda kwenye mikutano labda mnakutana na watumishi wa Mungu wengine, unaenda ukiwa umevaa hivi au ukiwa unaenda huko unavaa suti?
Mara chache sana kuvaa ile suti kama suti, japo nina mavazi yangu mengi.
Una suti ngapi?
Ninazo nyingi, lakini nachagua maeneo ya kuzitumia.
Okay.
Of course kwamba nikiwa na vikao, maana huwa na share vikao vya kiserikali, na share vikao vya kidini, lakini na share zile crusade za imani, vikao. Kwa mfano mimi hapa ni rais wa baraza original la mitume na manabii wote Tanzania. Mimi ni president. Sasa naweza kusema tukiwa na vikao huwa naweza kwenda
Kwa hiyo mitume wote wewe unawaongoza.
yeah, mimi ni rais wao kwenye baraza. Ukiangalia hata kwenye mtandao mimi ni president.
Nimeiona hiyo.
Yeah, lakini pia nachoweza kusema ni kwamba mara nyingi kwenye vikao nimekuwa naenda vile ninavyosikia kwenda. Huwa siangalii sana mavazi. Wakati mwingine naenda kukutana na mabishop, navaa tu kati zangu ambazo mimi zinaniridhisha kuwa katikati ya watu.
Eti kati.
Yeah, lakini kuna wakati naweza nikasikia kwamba leo labda na mimi nivae suti niende kaunda na nini.
Suti. Niende nao sawa.
Unajua kwenye Biblia mtume Nabii Musa alikuwa anasema ukiwa kwa Wayunani kuwa Myunani, ukiwa kwa Wayebusi kuwa Myebusi. Lakini pia hivyo kwamba kuna eneo unachagua huku niende nikiwa katika staili gani. Ya, lakini yote ili mradi hausikii hukumu ndani. Biblia inasema dhamira zenu zisipowahukumu mnao ujasiri mbele za Mungu. Ni neno huwa nalipenda kwamba dhamira yako isipokuhukumu basi ujue unao ujasiri mbele za watu. Ikitokea watu wengine ndo wanakuhukumu, lakini we dhamira yako inasemaje? Na ikitokea hawakuhukumu, wewe dhamira yako inasemaje? Kwa sababu of course, yeah.
Kwa wanaweza wasikuhukumu ila wewe ukajihukumu.
Na hiyo ndo kitu ambayo inamata na ndio inayotakiwa kufanyiwa ukweli. Kwa sababu ukisubiri watu wengine utoe majibu yao ni ngumu. Nilikuwa najaribu kufundisha masomo fulani, na somo moja linasema Agano la Mafanikio, lakini kichwa chake cha habari kinasema ukweli ni upi? Ukweli ni upi? Mfano, mtu amepanda usiku, giza limeingia, anaingia kitandani, anapanda kitandani kwake analala, halafu asubuhi mnakutana naye anakuambia leo sijalala kabisa, nilikuwa naumwa kichwa. Ukweli ni upi? Sijui unanielewa. Umezaa mtoto amekufanana, lakini jamaa anasema huyo sio mtoto wake. Ukweli ni upi? Nikasema ukweli ni upi? Malaika anakuja kutibua maji watu wapone kila siku, kila mwaka. Alafu kuna mama ana miaka 38 amelala pale. Biblia inasema miaka 38 yuko pale. Malaika anashuka, anaponya wengine, yule anamwacha.
Alafu Yesu anapita, sio mission rasmi. Yesu anapita anamkuta yule mama, alafu anamuuliza unahitaji kupona? Anamponya, anamwambia jitwike godoro uondoke. Ni mbingu ile ile, ukweli ni upi?
Sahi.
Aya, ndugu waliozaliwa tumbo moja wanasema Lazaro amekufa na ameoza kabisa na funza zinatembea. Yesu anafika anasema Lazaro njoo huku, ukweli ni upi? Sasa nilikuwa najaribu na vitu vya namna hiyo, lakini kukata story ni kwamba maisha yetu ya imani, wewe unatakiwa uishi matendo mema, sio mavazi, sio mtazamo, sio ni uishi matendo mema, hiyo tu.
Imewahi kutokea labda umeenda kwenye hiyo mikutano kama unavyosema, labda umewiwa kuvaa kama ulivyovaa leo, wakakushangaa, labda pengine aposto mmoja akakuita, bana Apostle Kimanza, hiki ni nini tena ulichovaa?
Ya, ni swali zuri. Imewahi kutokea zaidi ya mara 6 kabisa. Iliwahi kutokea zaidi ya mara 6. Nakumbuka kuna tukio moja lilikuwa kubwa sana. Tulikuwa tunamuombea, ilikuwa inaandaliwa nini salenda nini wanaita hivyo viwanja vya Kinondoni hapo mbele, Leaders Club, kuombea taifa.
Leaders Club.
Ilikuwa ni mwaka huu nafikiri, mwaka jana.
Mwaka jana ya.
Tulikuwa tunaandaa hiyo. Sasa mahali tulikokuwa tunafanyia meeting walikuwa wanakuja maaskofu, manabii, mitume, alafu mimi natokea vile nilivyo na clip zipo. Sasa walikuwa wakitazama wazee, wanawaza huyu kaja ni mwandishi wa habari au ni mtumishi? Na je, huyu ni bodyguard au ni nani?
Maana kajazia.
Sasa wakiangalia ila kwenye utambulisho ndio wanajua ni mtumishi wa Mungu. Lakini pia ukipata nafasi ya kujenga au kusema kitu au kutoa ushauri, wanasema huyu ni mtumishi, huyu ni mtumishi.
Wanaona una kitu, una hoja.
Lakini nashukuru Mungu wengi wakaanza kupokea. Alafu hii imeanza siku nyingi, yani vile nilivyo nimeanza muda mrefu. Nikashangaa watumishi wengine wameanza kuvutiwa na mimi, na wao naona sasa hivi wanapiga piga matisheti kwenda mbele.
Wamekuwa interested na
Wanapiga body tight, wanavaa hivi. Kuna kakaangu mmoja miongoni mwa mababa zetu wa kiroho walezi, si hofu kumtaja, ni rafiki sana, anaitwa Apostle Onesmo Ndegi. Ni familia pia, tunatoka ukanda mmoja, lakini ni kaka kiushauri kwenye mambo ya huduma na kadhalika. Siku moja alinipigia simu akasema, Apostle Dr. Kimanza, mdogo wangu, nakupenda sana. Yaani kuna sehemu nikiona job ya maaskofu nini wachungaji, alafu we uko simple, uko vile unavyo, yani umeamini katika mfumo wako. Akasema napenda mno. Sasa yule alizidi kuni encourage,
Kwamba ninachokifanya kiko sawa.
kiko sahihi, na japo nafsi yangu ilishani nifunulia, ishaniweka hivyo. Kwa hiyo naamini kwamba niko vizuri. Lakini nini ninachoweza kusema kuhusiana na mavazi? Watu wavae vile wanavyostahili kupendeza, lakini vazi ili lipendeze liukute mwili.
Hebu irudie hiyo. Irudie hiyo.
Yeah, of course nasema vazi ili lipendeze liukute mwili.
Mwili nao ukubali.
Lakini vazi likiukosa mwili ni kituko duniani. Yeah.
Kwa mwili wako unaujenga vizuri, mazoezi, ndio maana vazi pia linaukuta mwili.
Yeah, yani vazi limeukuta mwili. Unajua huwezi kuweka kitu mahali pasipo sahihi.
I like that.
Unajua sofa zina casting room, TV na casting room, lakini ukikuta sofa iko chumbani na TV hata ingekuwa nzuri vipi, unaona ni kawaida. Yani haiwi na mvuto kwa sababu wanaostahili kuona ni wachache. Kwa hiyo vazi liukute mwili. Yeah.
Hiyo ndo rai yako.
Hayo kabisa, vazi liukute mwili.
Okay.
Yeah.
Naomba ratiba yako ukiamka asubuhi mpaka unaporudi kulala kitandani usiku.
Ya ratiba yangu, maisha yangu yote. Kwanza ratiba ya kwanza huwa ni maombi, dua ambazo nasimama nazo saa 8 za usiku kwa ajili ya huduma ninayoifanya. Nikisema huduma, maana ni combination ya watu wanaonikimbilia kupata msaada wa kiroho, kuwainua mbele za Mungu.
Hiyo ni ratiba ya kwanza ambayo inaanza saa 8 za usiku. Inakwenda kama 1 hour, lisali moja. Ratiba yangu ya pili huwa ni mazoezi ambayo nikiamka saa 11 asubuhi naenda jogging, wakati mwingine naingia na gym kwenye maeneo yangu ya Mungu aliponipa makazi, mimi nina gym.
Nimeiona pale gym.
Kwa hiyo nafanya, lakini kuna wakati naweza nikatamani gym za nje kwa ajili ya kujichanganya na wengine. Kwa hiyo naenda asubuhi na baada ya hapo naingia kwenye majukumu ya kujenga taifa.
Na gym unatumia muda gani? Ukiamka saa 11 mpaka muda gani unakuwa umemaliza mazoezi?
Gym huwa naweza kukaa lisali moja. Kwa sababu nafanya vitu tofauti. Mimi unajua ni mwalimu pia wa mazoezi wa mambo haya.
Hiyo sikujua.
Mimi ni mwalimu kwa sababu nimekwenda ni trainer muda mrefu kwa sababu nimekuwa imagine kwamba kwa level niliyokuwepo nilikuwa ni champion wa East and Central Africa kwenye ule mchezo wa kickboxing.
Ni trainer huko gym pia? Ah, kwa sababu ya zile ngumi na nini.
Lakini bado nikaenda Intercontinental, ubingwa wa mabara. Kwa hiyo nilikwenda parefu sana. Ya mpaka naamua sasa kupumzika kwamba nitulie na niingie upande wa kumtafuta sasa Mungu. Ilikuwa nimeenda parefu. Ya, na bahati nzuri CV yangu haikuwahi kuharibika.
Uliretire kabla hujaharibu CV?
Of course kabla sijanyang'anywa mkanda. Na mkanda nimekuwa nao na nafikiri kijana wangu atakupatia uonekane kwenye
Okay. Ah, akachukua kabisa. Akachukua kabisa ukae na mkanda wako.
ya, kwa hiyo niliwahi kuwa hivyo, lakini nikawa kiwango. Sasa elimu ya mazoezi ninayo, japo mwaka juzi nilipata injury kidogo ya spinal cord na iliniweka chini na nilikaa kwenye wheelchair karibia miezi kama 5-6.
Pole. Na nilikuwa nakuja kukuuliza maana nilipewa taarifa kwamba ulikuwa umetoka kwenye maombi siku hiyo.
Ya, nilitoka kwenye maombi ya hiyo tutaizungumzia, na ndio ikatokea ile.
Utanihadithia kuhusu hiyo.
Kwa hiyo nikakaa kwenye wheelchair, lakini nilikuwa najaribu kufanya research kwamba mimi ni mtu wa mazoezi miaka yote, kwa nini hata kia ku stroke miguu na nini na kushindwa hata kukaa chini, yani unakuwa umelala tu. Lakini baadaye nikagundua ni mambo ya Mungu zaidi katika kunitengeneza. Maana mi tangu nizaliwe sikuwahi kupumzishwa hata dispensary au zahanati hata kwa dakika 10.
Kweli. Pia ulikuwa na mazoezi sana.
Historia tangu wazazi. Of course, mazoezi nimeyakuta ukubwani, lakini tangu hiyo kuzaliwa sikuwahi kupata. Mungu aliniwekea hiyo ako kaneema mapema, na nafikiri ilipotokea ile mimi nilikuwa mgeni wa ugonjwa
Hongera sana. Na ilikuwa kama inakukumbusha zaidi.
sana, lakini nilipata dream kwa sisi tunaoamini katika faith, nikapata ndoto Mungu akisema ananitengeneza ili niweze kujua pain za watu wengine wanapokuwa kwenye shida.
Kukawa huna mashaka.
Na nilivyomaliza hiyo kozi nikainuka nikatembea.
Yeah. So ukiwa gym unatumia muda wako kufanya mazoezi lakini pia kufundisha wengine.
Of course, yeah. Na napenda sana kufundisha. Yaani mi maisha yangu yote ni trainer. Kwenye mambo ya self defense nilikuwa trainer, lakini nimekuja pia kwenye mambo ya Mungu, unaona pia nimekuwa mwalimu zaidi. Unajua mimi ni apostle. Ile kuwa prophet kwenye 5 minutes watu wameni ni zile calling tu, lakini nimekuwa mimi ni apostle by profession, ni apostle kwa sababu ya matendo, kacha, hivyo hivyo. Lakini sasa imefika wakati Mungu akisema na mimi juu ya maisha ya watu na prophesy, na hiyo siipi kipaumbele sana church kwa sababu haijengi kanisa. Ni mtu anataka taarifa zake, alafu what is going on baada ya kupata taarifa zake. Kwa hiyo nikajenga sana doctrine, kutrain zaidi, na hiyo imewajenga watu wengi, nimepata wanafunzi wengi na imenisaidia kupata pia tuna college sasa ya tuna chuo cha maadili.
Iko hapa hapa?
Kiko church hapa, tuna chuo cha maadili ya kitume na kinabii. So unajua wengi wanashoot sana zile ministry mbili mitume, manabii, kwa sababu ya matendo na nini. Wale wengi wamekosa tu shule za maana. Wanaweza wakawa wamebeba vitu vizuri mno na wana nguvu za Mungu sana. Pamoja na kwa unajua alipo Mungu sana ndo alipo shetani sana.
Wanataka kuharibu hapa.
Of course, yeah. Mahali alipo Mungu sana na adui yuko hapo sana. Hata kama ni ndoa ina Mungu sana na shetani anakuwa yupo sana. Na nilikuwa natoa kwa faida ya mwili wa Kristo, watu wengine wanaotazama. Unajua ukiwa unaitwa, umeitwa kwa wito wa kweli, achana na ile kujiita.
Ile unajiitwa.
Wengine wanajiita.
Kwa sababu niliwahi kufundisha kwamba kuna aina tatu za calling. Kuna aina ya wito wa kwanza ni mtu kujiita. Mimi nabii, mimi mtume, mimi rais, mimi nani, nini, nini, whatever names. Ni ile wewe kujiita. Lakini calling number 2 ni wewe kuitwa na watu. Ah, bwana tumeona unahubiri vizuri sana. Ukija kwenye kanisa letu tunaweza kusanya sadaka nzuri. Siku ikikosa hiyo sadaka, wito umekufa. Na wewe ulipojiita kwa watu, siku ule wito ulichojiitia kwao kikikosa, wito unakufa.
Afu unaenda
Lakini calling number 3, wito namba 3 ni pale ambapo unakuwa wewe from nowhere, Mungu amekuita.
uko zako kupigana ngumi huko.
Imagine, tena una shida. Unajua watu wengi wanaamini kumfuata Mungu ni mpaka unaziki au umeumwa, magonjwa yameshindikana kwa madaktari, yameshindikana kwa waganga, ndio unaokoka. Mimi sikwenda hivyo. Mimi nimeingia mchanga kiroho siku ya kwanza, day 1 mimi na drive. Alafu ni kwenye afya niko imara. Nikaamua tu nimechoka vitu, sina amani, nataka tu niwe karibu na Mungu. Ndivyo nilivyohamia kanisani.
Au kushauriwa na mtu labda rafiki.
Hapana. Kwenye wokovu namshukuru Mungu. Yaani mimi kwanza nilikuta tu mkutano wa apostle mmoja mkubwa na tunamuita chief apostle kwa taifa hili, ambaye ndo babangu wa kiroho anaitwa Dunstan Haule Maboya. Niliona, nilivutiwa tu na nilipita tu kwenye mahubiri, alafu ile nguvu ikanikamata, nikaokoka, nikampa Yesu maisha na nikawa chini ya mchungaji wake wa kike ambaye ndo mama yetu wa kiroho. Basi nikakaa pale nikafundishwa mpaka kuwa na mimi nimetoka kuwa na huduma.
Mpaka umetengeneza empire yako.
Ya. Kwa hiyo sasa nikawa najaribu hapa kwenye point kusema kwamba aina tatu za wito. Lakini nikasema many pastors, many apostles, many prophets, wote wale akiwa ameitwa wito wa kweli, ana lazima awe na mashambulizi ya aina tatu. Asipopigwa kwenye afya, atapigwa kwenye ndoa. Asipopigwa kwenye ndoa, atapigwa kwenye uchumi. Asipopigwa kwenye uchumi, atapigwa kwenye uzao wake.
Okay.
Mtumishi wa kweli ni mambo haya matatu.
Wewe ulipigwa kwenye afya.
Mimi nilipigwa kwenye afya. Hiyo sasa ilikuwa ni ya muda. Lakini ni lifestyle ambayo lazima mtu aishi humo ndani. Yaani Mungu hataki, yani nafikiri niseme ni Mungu au shetani, yani haitakiwi unyamaze. Kwa sababu kama wewe utakutwa kwenye uchumi Mungu amekubariki, sio ombaomba. Lazima utakuwa na mtoto ambaye anakulaza macho usiku kucha kwenye maisha yako. Na kama familia itakuwa iko salama na wewe uchumi uko salama, ndoa yako itakuwa ni ya kupanda na kushuka. Yaani haya maeneo matatu kwa watumishi wanaotutazama wayafanyie research, watashuka kwenye comment hizi wa ukweli. Hawezi kuwa salama maeneo matatu haya.
Kuna Apostle nimewahi kuzungumza naye kwenye interview kama hivi na akasema kwake yeye hai make sense Apostle kuwa na mali nyingi alafu anaowaongoza hawana mali. Yaani ni watu ambao pengine wanalala njaa, pengine nini. Kwako take yako ni ipi kwenye hilo swala?
Ni mtazamo. Ni mtazamo binafsi, kwa sababu inategemea background yake ya maisha kabla ya calling alikuwaje. Kwa mfano mimi, kulingana na familia niliyotokea haikuwa yenye uwezo mkubwa. Nimeanza kutafuta maisha nikiwa mdogo
Migodini.
migodini. Nimeanza kupambana, hakuna baba, hakuna shangazi, hakuna nani, napambana. Na nimeanza kwenda country na country, natafuta maisha. Kwa hiyo wakati namwamini Mungu, nilimwamini nikiwa na taaluma ya utafutaji wa maisha, nikiwa na uwezo wa kutafuta maisha. Kwa hiyo ninapokuja kwenye huduma na wajenga watu kiroho na kimwili, ndo wito wangu sasa. Yaani mtu lazima nimjenge kiroho na kimwili. Siwezi kumwambia Yesu anabariki alafu pia asione baraka kwangu. Sisi maandiko yanasema lazima tuwe barua njema. Na pia ili uaminike kwenye jamii, huwezi kukurupuka unaenda kuanza kutia hema mahali alafu wewe unakuwa ombaomba zaidi ya ombaomba walioko mjini. Huyo ni Mungu yupi unamtumikia? Serious, lazima uwe na vyanzo vyako ndio umtumikie Mungu. Lazima. Utajenga wapi kanisa? Utakodi kwenye nyumba ya nani? Utafanya kwa nani? Na nani anayetakiwa kuja kuamini? Na unavyojua jamii yetu dunia nzima inawekeza mahali ambapo inaamini hapahamishiki.
Sawa.
Umenielewa vizuri eh? Ya.
Ndio maana nikasema ni mtazamo. Lakini mtazamo wangu mimi lazima niimarishe, kwa sababu ninayetaka kumfikishia habari njema lazima aone kwangu kuna mambo mema. Umenielewa vizuri?
Nakuelewa.
Leo unapoenda dukani kutafuta either vazi, lazima ujue binafsi maono yako, unataka kuwa mzuri kwa level gani au kuwa na kitu kizuri cha level gani. Hata usafiri unaenda kutafuta, lazima uende, utakuwa chini ya brand yako. Sasa client au believers hawa tunao wapelekea habari njema, ni lazima uende vizuri, kwa sababu unazikuta dini, unawakuta watu, na wale watu kuwachukua masaa mawili wakae kwenye kiti kukusikiliza wewe usiye na kitu, unasema una Mungu, baadaye uanze kuwaomba wao nauli. Unasema una Mungu, mke akitaka kwenda kusalimia kwao Iringa, lazima wao ndio wakuchangie, mkeo akasalimie kwao. Sijui unanielewa.
Nakuelewa.
Mtoto wako anatakiwa aende shule, lakini inabidi jamani, waumini, piteni mbele mbarikiwe, mchangie huyu mke wangu anasafiri, piteni mbele mbarikiwe, mtoto wangu anatakiwa aende shule. Hai happen.
Sio utaratibu mzuri.
Sio rahisi, kwa sababu kibibilia, ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Kutoka, Mungu wakati anamtumia Musa, kuna commitment walikuwa wamefanya na kuna mipaka walipeana, lakini Mungu akaona kuna mtu, Musa anaongea kwa shida, ana kigugumizi kufikisha message. Power of God anayo, lakini kufikisha message ina delay kwa sababu ya kigugumizi. Akamuita kaka yake Musa anaitwa Haruni. Haruni alikuwa dormant, amezaa watoto, hana pesa, hana mavazi. Unajua kitu Mungu alimwambia? Alimwambia, sasa nataka umshonee mavazi ndugu yako Haruni kabla hajanitumikia. Umwekee vifungo vya thamani, rubi, yakatajwa madini ya thamani, yavikwe kwenye mavazi ya nani? Ya Haruni, ndipo akasimame. Na hiyo formula wanaitumia Roman Catholic. Hakuna padri anakuja kusimama ana njaa aanze kusema toa, msipotoa mtachomwa moto. Hizi si unazisikia tu huku kwetu kwa Wapentekoste. Lugha zinakuwa nyingi za kumhamasisha mtu atoe, na mtu anaweza akahubiri kwa uchungu mpaka anatoka jasho la chumvi. Ni maumivu. Ni maumivu. Mtu aliye relax, hata message inaenda kwa kurelax. Mtu ambaye amefanikiwa, message yake anaipeleka kwa kurelax. Hakuna ugomvi kwenye kumweleza mtu habari za ufalme wa Mungu. Hakuna ugomvi. Na hakuna dunia hii mtu asiyeijua Injili. Kama hakuhubiriwa kanisani, ameisikia redioni. Kama hakusikia redioni, ameona kwenye TV. Kama hakuona kwenye TV, amekuta jukwaa limewekwa barabarani, mtu anahubiri. Kwa hiyo habari ya ufalme wa Mungu kila mtu anaijua, lakini jinsi ya wewe kufikisha message watu waendelee kuchukua hatua, ni lazima uwe na convincing power, kuwepo ushawishi pia. Sasa huna kila kitu, unaambia Yesu ni Bwana, watu hawatakuamini, na watakuja watu dormant ambao hawawezi kusupport hata kazi yako. Leo tunaona wahubiri waliofanikiwa nchi za wenzetu hawakuanza katika hali duni vile, kuna namna walijiandaa, alafu ndo mtu anaanza.
Nafikiri alisema hivi kwa maneno ya mtaani, watu wanaona kama maaposto wengi au wachungaji wengi wanaanza kufanya hii huduma ni kama wanataka sadaka kwa waumini. Yaani ni kama wanataka kitu kupata. Yaani kwa lugha nyepesi wanasema dini zimegeuzwa kuwa biashara.
Yeah.
Sasa hii kwenu kama nyinyi mlioitwa, ambao pengine inawaumiza zaidi, maana watu wengine wakiwaona kama nyinyi wanajua nyinyi ni wale wale, lakini kumbe watu wengine ni wito.
Of course, yani kwanza jamii lazima ielewe. Unajua ukifungua duka hapa la nguo, alafu mwingine akafungua hapa duka kubwa la nguo, mahali watu watakapoanzia ni kwenye lile duka lenye vitu vingi. Hili ambalo lina vitu vichache, mtaji ni mdogo, watalipita sana watu. Wanaenda kwenye lile lililofungwa mataa, madecoration, vitu mpaka kwenye hivyo. Lakini kwenye wito huu, ikiwa mtu ana mawazo kwamba mtu anaenda kuanza maisha kwenye kazi ya Mungu, ni pagumu sana.
Na lazima mtu ajiamue mapema. Kwa nini nataka kusema? Mtu anatoka Mbagala, sadaka yake ni shilingi 500. Na huyo mtu ana maumivu ya kutosha. Na hiyo sadaka kainenea mambo mazito, apone kansa, apone HIV, kaizungumzia, kaweka na umaskini wake humo. Alafu hiyo sadaka we uibebe, uende nayo Mlimani City, uagize juisi ya 5,000, unakunywa ile sadaka iliyozungumziwa, kansa, pressure, huwezi kutoboa. Huwezi kutoboa.
Una point sana kwenye hilo.
Huwezi kutoboa. Yani lazima, yani brand inainua maisha ya mtu. Leo hata kama nisingekuwa mtumishi wa Mungu, kwa harakati zangu ilikuwa lazima nifanikiwe. Si mmepita hapo, mmeonaona magari hapo?
Tutaenda. Tutanionyesha. Tutanionyesha.
Hayo hakuna gari linalohusu sadaka.
Yale yote pale nje.
Hakuna gari inayohusu sadaka. Bahati nzuri mmeingia kanisani, mmekuta administration yetu ipo, wazee wa kanisa, viongozi wote wapo. Mimi hili eneo ambalo mmelifika lina viwanja 9.
Kwa hili eneo.
Tuliunganisha viwanja 9 kupata hizi eka 2 na point. Lakini nimenunua mimi, yani kanisa limenunua viwanja 2. Mpendwa mmoja amechangia kiwanja kimoja katika viwanja 9. Mimi nimenunua viwanja vingapi vinavyobaki hapo? Ndo mimi hapa. Okay, barabara iliyowaleta eneo hili kilomita 1 kabla ya kufika hapa nimechonga mimi, sio kanisa.
Kutoka pale center.
Yeah, nimechonga mimi, haikuwepo. Watu walikuwa wavuki ng'ambo hii, walikuwa wanazunguka. Mimi nikachonga barabara kwa gharama zangu.
Na hiyo ndo huduma yenyewe.
Of course ndo jamii, kuihudumia jamii. Lakini bado nikajenga daraja kuvusha mto kwa gharama zangu.
Na hiyo ni mwaka gani?
Barabara nilichonga muda mrefu, tukawa tunapita sehemu ya shida, nyakati za mvua watu hawavuki. Lakini ilipofika hivi karibuni, miaka 2 iliyopita, nikaamua kujenga daraja. Nikajenga daraja na sasa watu wanapita juu. Bahati nzuri sasa hivi mmekuta greda inakwangua uwanja wa mpira.
Yeah.
Hawa vijana wa uwanja wa mpira ni timu ambayo mimi nilikuwa naifadhili. Nilivyoanzisha hapa ndo kukazaliwa timu ya mpira na ikawa inaitwa Jesus Power, jina la kanisa hili.
Oh.
Kwa hiyo nikawa nawanunulia jezi, viatu, nimekuwa nawapelekea maji, sikuwa na mechi. Walikuwa daraja la 3 ngazi ya mkoa. Nimewasupport football.
Hongera sana.
Yeah. Kwa sababu mimi mwana sports.
Jasiri aache asili, eh?
Of course, yeah. Lakini ukija kwenye view location, barabara ambazo nimetengeneza. Baadaye nimemwaga na zege, baadhi ya maeneo umeona kuna zege, maeneo tata.
Si ndio huyu akawa anauliza hapa mbona kuna lami?
Nimemwaga zege kwa pesa yangu. Sikuwahi kusimama kuambia muumini pita mbele uchangie tunajenga barabara. Haikuwahi tokea. Nikawa nimedili na watu wa TANROADS, wanabomoa bomoa barabara zao zinazojengwa kwa ubora zaidi. Basi mimi nikachukua malamilami yale wakawa wananiletea, tunaweka weka, tunalipa tu gharama za usafiri na nini. Tumeimarisha iwe mvua ya mawe, kwangu panapitika mpaka kanisani. Kwa hiyo nimesababisha waumini wangu kufika kumwabudu Mungu wao kwa amani, iwe wakati wa mvua, iwe wakati usio wa mvua. Yeah. Kwa hiyo nimefanya vitu kama hivyo. Sasa naweza kusema hauna maisha na umeanza huduma na unategemea sadaka, utafanya lini vitu kama hivi? Jengo hili unaona linaenda karibia ghorofa 2. Na siku moja nilikuwa na nilicheka sana. Mimi naheshimu ardhi kuliko jengo linalokaa juu ya ardhi. Kwa sababu ardhi ni hot cake. Nimechelewa kukamilisha hili ghorofa kwa kukusanya viwanja vya majirani wengine. Nikaita wahubiri kuja kuhubiri. Mhubiri mmoja akakuta nimepaki ile V8 na ina jina. Akaona kanisa lilivyopaa, asione thamani ya ardhi niliyoiunganisha. Katika kuhubiri akasema, inawezekanaje mtu ananunua gari zuri la kifahari hapa church?
Hapa hapa kanisani kwako na.
Ndio ujue akili za pastors wanaohubiri uchungu na maumivu. Inawezekanaje mtu anajenga kanisa, anaendesha gari zuri na nyumba ya Mungu hajajenga? Umenielewa? Mimi nikakaa kimya.
Hapo ushajua ananisema mimi.
Mimi nilijua kwamba huyu anajaribu kufikisha, na ilikuwa ni kongamano la watumishi wengi, zaidi ya watumishi 400 lilikuwa limefanyikia hapa kanisani. Kwa hiyo nikaangalia yeye, nikaanza mimi kurudisha tathmini.
Nikakumbuka kwanza yeye sio mtaifa, ni foreigner. Pili, hana ardhi ya kuweka hema, amekodi ukumbi. Nikajua siwezi kujibu. Unajua siku zote kwenye challenge, angalia ni nani anayekuchallenge.
Ukaona
Kuna level Mungu akikufikisha, hupashi kumjibu kila mtu. Na kuna kiwango kiamini Mungu amekutoa na amekuleta level fulani. Walio chini hata ukisikia wanatukana, usiwa mind wala usiwajibu. Yesu alipogundua Pilato anamhoji maswali ya kihuni, anamwambia wamekufikisha hapa kwa sababu eti wewe ni mfalme wa Wayahudi. Na Biblia ina zaidi ya sehemu 36 inazomtambulisha Yesu kama mwana wa Mungu, maana yake sio wa ufalme huu. Alafu anakuja kuhojiwa na hakimu wa Kaisari. Yesu alikaa kimya. Yaani mtu asiye wa level yako usilazimishe kumjibu kwa kila kitu. Ili kuheshimisha brand yako, vingine nyamaza. Kwa hiyo mimi nilivyoona anayeuliza amepanga ukumbi na saa yote anaondolewa yeye na Mungu wake, mimi nilikaa kimya. Lakini kitu nilichopiga marufuku kwenye huduma yangu, na hii kwa faida ya watazamaji na watumishi wengine, nilivyogundua mimi ni apostle na ndani nina Mungu, nikachukia kwenda kufanya huduma kwenye maeneo ya watu. Yaani sehemu naenda kuikodi, napanga ardhi hiyo.
Hujawahi kufanya hivyo hata mwanzo?
Hapana, hapana. Mwanza ndo nilianza nikafanya hiyo, lakini baadaye nikanunua eneo. Sichelewi.
Hilo hilo ambalo ulikuwa umepanga.
Kwa nini? Kwa sababu moja. Unajua wewe unakuwa na Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, anaponya, anainua maisha, unamtaja katika viwango vile unavyojua wahubiri. Alafu ghafla huko kwa Mkwere, kesho yake anaona gari zimekuja mbili za waumini, anakuja kupandisha pango.
Okay.
Alafu anakuambia, sasa hapa nimeona mimi watoto wangu wamekataa, hapa mtoke. Wewe na Mungu wako aliyeumba mbingu na ardhi mnafukuzwa kwa Mkwere 20 kwa 20. Ilikuwa inaniudhi. Ndio maana niliamua niwekeze kwenye ardhi kabla ya jengo. Na baada ya kumaliza ndio na mimi nikawaza jengo langu. Mimi nimeanza kununua gari zuri, nishamaliza nyumba nzuri ya kuishi. Nimeanza kuvaa cheni ya thamani, nimeshamaliza jengo zuri la kukaa. Nina pumziko. Siwezi kuendesha gari nzuri, bado naishi maisha ya kuungaunga. Kwa hiyo nimemaliza vile vitu vya msingi, ndo nikaanza kuleta magari mazuri. Na sasa kwenye huduma yangu, kwa sababu ni Apostolic Church, nimekuwa mimi na support sana waumini. Kwa mfano, kila ibada ya Jumapili kuna ambao wanatoka sehemu wakidhani wamesikia kwenye redio, aidha kwenye mtandao ya kijamii, wanajua akipanda gari mbili tu amefika. Anajikuta amepanda gari tatu mpaka nne na bajaji. Anakuja anafika na hana pesa ya kumrudisha. Kwa hiyo kwa Jumapili moja huwa sikosi kugawa nauli kwa watu zaidi ya 15 za kuwafikisha walikotoka.
Na kila mmoja na nauli ya kumfikisha kwake au kuna kiwango fulani wote unawapatia sawa?
Huwa inategemea, tunafanya research. Wengine si unajua wasanii. Tunafanya research, mtu tunamuuliza umetokea wapi, ulisikia wapi habari hizi, shida yako zaidi nini? Kwa hiyo tunamuombea kwa bidii, tunamjenga, alafu tunamsupport nauli, anaondoka. Umenielewa? Na wakati mwingine huwa si pesa ya kanisa, ni ya kwangu, kwa sababu kanisa hii ni taasisi imesajiliwa serikalini, inatakiwa iwakilishe mifumo ya mapato na matumizi. Sasa huwezi kuiandikia kwamba nilimsaidia mtu wa Mkuranga nauli.
Yeah.
Kwa hiyo vile unafanya wewe kama sehemu yako pia ya sadaka na mahusiano mema na Mungu.
Yeah.
Yeah.
Pengine nitakuwa na toka nje.